Sehemu ya pili ya misingi ya imani. Baada ya safari yao katika mapango ya mizimu, Neema na Adamu walihisi kama wamefungua mlango wa siri kubwa ambayo bado hawajaielewa kikamilifu. Wakiwa wanatembea kurudi kijijini, jua lilikuwa linazama na upepo wa jioni ulileta harufu nzito ya udongo wenye unyevunyevu. Walipokaribia kijiji, walikuta watu wakiwa wamekusanyika kwenye uwanja wa mkutano, nyuso zao zikiwa na hofu. Mzee mmoja aliyekuwa akiitwa Majuto, mmoja wa wazee wa kijiji, alikuwa amesimama katikati akiongea kwa sauti nzito. Mizimu imekasirika, tazameni, mashamba yetu yamekauka ghafla na maji ya kisima chetu yamegeuka na kuwa na harufu mbaya. Hakika kuna mtu aliyekosea. Kijiji kilitawaliwa na taharuki. Wengi waliamini kuwa safari ya Neema na Adam kwenda mapangoni ilikuwa sababu ya matatizo hayo. Walikwenda kuamka mababu waliolala. Tumewaonya kuhusu mizimu, lakini hawakusikiliza. Mama mmoja alilia huku akiwatazama kwa macho ya wasiwasi. Kabla ya watu kuanza kufanya maamuzi kwa hasira na kuwavamia Adam na Neema, sauti ya mzee mmoja ilisikika kutoka nyuma ya umati mkubwa wa waliokuwa wamekusanyika pale. Tulia Majuto, na ninyi pia tulieni. Alikuwa ni mzee mmoja mwenye hekima, mzee mwenye busara zaidi pale kijijini. Alikuwa ametoweka kwa muda mrefu, lakini sasa alisimama mbele ya wote akitumia fimbo yake ya mti wa mpingo kujizuia ili asidondoke. Sikiliza kwa makini, alisema akimtazama Neema na Adam, akasema, haya si mapigo ya mizimu, bali ni alama za mabadiliko. Wakati umefika wa kujua ukweli wa imani yetu. Neema alihisi moyo wake ukipiga kwa haraka. Adamu alimtazama mzee Hekima kwa mshangao. Mzee Hekima aliwaongoza hadi kwenye kibanda cha urithi, mahali ambapo maandiko ya zamani ya kijiji yalihifadhiwa. Walipoingia, huyo mzee Hekima pamoja na wale viongozi waliokuwa katika ule mkutano, aliwatazama kwa umakini kabla ya kusema, mapango ya mizimu si makazi ya roho wabaya kama tulivyofundishwa. Zamani sana kulikuwa na makabila mawili, la waumini wa mizimu na wanaoamini nguvu za Mungu mmoja. Mgogoro wao ulisababisha vita na mapango yale yakawa mahali pa maficho ya wale waliotaka amani. Waliandika hekima yao huko ili siku moja kizazi kipya kiweze kuelewa. Adam alishusha pumzi. Kwa hiyo yale maandishi tuliyoyaona mapangoni yalikuwa ujumbe wa watu waliotutangulia? Mzee mwenye hekima akatikisa kichwa. Ndiyo, walitaka vizazi vijavyo viache hofu na kuanza kuelewa kuwa imani haipaswi kuwa kifungo, bali mwanga wa kuelekeza maisha. Baada ya usiku wa mazungumzo na tafakari, Neema na Adamu walirudi kijijini na kushuhudia jambo la kushangaza. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha tena na ardhi iliyokuwa imekauka ilianza kujaa maji. Watu wa kijiji walipigwa na butwaa. Adamu alisimama na kusema kwa ujasiri, labda haya si mapigo ya mizimu, bali ni ujumbe kwamba ni wakati wa sisi kubadili njia zetu za kufikiri. Tunaweza kuheshimu mila, lakini pia tukubali maarifa mapya. Neema aliongezea na kusema, imani si kuogopa, bali kuelewa. Sote tunaweza kujifunza kutoka kwa mizimu na kutoka kwa Mungu mmoja. Hakuna anayepaswa kulazimishwa kuamini njia moja tu. Polepole watu wa kijiji walianza kutafakari. Wengine walikubali, wengine waliona ni ngumu kubadilika, lakini jambo moja lilikuwa wazi: siku ile ilikuwa mwanzo wa zama mpya. Kwa Neema na Adam ilikuwa mwisho wa safari yao ya kwanza, lakini mwanzo wa safari kubwa zaidi, safari ya kufungua macho ya kijiji chao kuelekea imani inayojaa maarifa badala ya imani potofu. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu, tuone nini kitaendelea kati ya Adam na Neema.